Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani afanye mazungumzo ya usalama na Mexico. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antonyblinkern anabadili mwelekeo wake kwenye mazungumzo ya usalama na Mexico baada ya kufanya kazi kutuliza uhusiano na mshirika wake Ufaransa. Baada ya kusimama siku ya Alhamis katika jimbo la California, Blinken anaungana na waziri wa usalama wa ndani wa Marekani Alejandro Mayorkas na mwanasheria mkuu wa serikali Merrick Garland huko Mexico City kwa kile wizara ya mambo ya nje inakiita mazungumzo ya ngazi ya juu ya masuala ya usalama. Atakayewakilisha upande wa Mexico atakuwa waziri wa mambo ya nje Marcelo Ebrard na mawaziri wa ulinzi na usalama. Ebrard alisema mapema wiki hii anataka kuiona Marekani ikiwasafirisha watuhumiwa kwenda Mexico haraka zaidi ili kuzuia mtiririko wa bunduki kutoka Marekani kuingia Mexico na kuboresha juhudi za kufuatilia mtiririko wa fedha zinazotumiwa na taasisi za kihalifu. Na kwenye habari nyingine, umoja wa kujihami wa nchi za Ulaya NATO umewafukuza wanadiplomasia wanne wa Russia na una mpango wa kupunguza nusu ya ujumbe wa waangalizi wa nchi hiyo kwenye muungano wa Magharibi. Hatua hii imechukuliwa kujibu madai ya harakati mbaya za kijasusi za Russia huko Ulaya ambazo zimejumuisha mauaji, kujaribu kuua na milipuko, wamesema maafisa wa Ulaya. Wanadiplomasia hao wameambiwa waondoke Brussels mwishoni mwa mwezi huu. Nafasi nyingine mbili za kidiplomasia za Russia ambazo sasa ziko wazi katika makao makuu ya NATO hazitaruhusiwa kujazwa, maafisa wa NATO waliliambia shirika moja la habari la dunia. Kufukuzwa kwa wanadiplomasia wanne wa Russia kuliripoti kwanza na Sky News ya Uingereza, ambapo kulishutumiwa haraka na wabunge wa nchi hiyo. Wabunge hao walisema Kremlin italipiza kisasi, ingawa sio lazima iwe vile vile kwa kutaka kuwafukuza wanadiplomasia wa magharibi walioko Moscow, lakini wakiweka mazingira ya kuzorota zaidi kwa uhusiano kati ya nchi za magharibi na Russia na kukumbusha kipindi cha vita baridi. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.